Kennedy the Remedy, asilimia kubwa ya wambea walikuwa wanataka kumjua mwanaume ambaye kwa sasa ameziba ufa wa kimahaba kwenye moyo wa mwanadada muigizaji top top superstar Kajala Masanja. Hamu ya kutaka kujua zaidi iliongezeka hasa baada ya bidada huyo kujisnap mara nyingi akiwa ana slay na wimbo wa Fabi Africa. Aya sasa simlisema nipo single, huyu hapa huyu, aya aya, huyu hapa huyu, dudu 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 dudu. Wambea wakawa wanahoji, jamani, huyo hapo nani huyo? Mbona hatumuoni? Nani huyo? Hivi ninavyokuambia Kennedy, siri imefichuka, siri imefichuka kwamba eti mwanadada Kajala yupo kimahaba na trainer wa mfalme wa Bongo Flava King Kiba. Inasemekana lakini eti Kajala na Denzel Trainer dam dam. Kajala hashiki simu, ngoja nimvutie waya Denzel, labda wako pamoja.
Kaka Sudi, heshima yako kaka.
Denzel Trainer, bwana, heshima yako na wewe pia kaka. Kwema?
Asante, kwema kakangu, uko poa?
Ase poa, unasomeka wapi?
Niko maeneo ya Mikocheni kaka.
Bwana, da kwanza nikupongeze bwana, unafanya vizuri sana.
Asante kakaangu, asante sana, nashukuru.
Naona nchi nzima hii unaifanyisha mazoezi.
Sio kweli kaka, kuna matrena wengine wapo mbona.
Ni kweli, ila kwa sasa trainer mwenye influence ni Denzel Trainer.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kakangu Sudi, namshukuru kidogo kwa kweli.
Na siri yake nini?
Kufanya kazi kwa bidii, nidhamu, kujituma na kujua kazi yako, kutoa matokeo mazuri kwa wanafunzi ambao unadili nao basi.
Bwana Ali Kiba na bonge la kiazi mguuni na mkononi.
Kakangu mguu kawaida yake kabasi sana, kavimba sana, anajituma, ana nidhamu ya mazoezi, anajituma sana, ana nidhamu ya mazoezi, anajua anachokitaka.
Sawa sawa. Na Kajala namuona pia, naona da msambo ndauo.
Kajala anataka kupunguza uzito tu, ilikuwa lazima apunguze uzito.
Atakapunguza lakini na ile shape lijichonge.
Shepu ikae vizuri, lakini unapotaka kupunguza uzito na ili kwanza la kupunguza uzito alikuwa na kilo nyingi kidogo. Kwa hiyo jukumu langu mimi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba anapunguza uzito, kwa sababu mimi namtrain mwanafunzi kulingana na hali yake ya kimwili, kulingana na body shape yake. Kaka.
Kajala Kobe.
Kajala alikuwa anafunga mwezi wake ule wa Kikristo, mwezi ule wa sisi wa Kristo alifunga.
Hivi unakuwa unamdesignia mpaka menu nini, yale menu aina gani?
Yes, nakuwa naangalia dili nao wanafunzi wangu kila kitu ambao wanataka kuhakikisha wanapunguza uzito. Kwa lazima nihakikishe wanakula nini na pia wananitumia.
Ongera bwana Kajala, saizi naona anasema yuko mapenzini na bwana Denzel.
Sudi hamna bwana.
Ongera.
Sudi hamna hicho kitu.
Ongera kwa kumpunguza stress dada yetu bwana.
Sudi hamna hicho kitu kakaangu bwana, hamna hicho kitu kweli baba, kweli hamna hicho kitu Sudi, hakuna hicho kitu kakaangu,
Denzel sema kweli bwana.
sio kweli, nakwambia ukweli kakaangu, hamna hicho kitu.
Apia.
Nakwambia sio, hauruhusiwi kulitaja jina la Mungu wako bure Sudi, kidini. Siruhusiwi kulitaja jina la Mungu wangu bure, hautakiwi kidini, hautakiwi. Kwa hiyo siwezi kulitaja jina, siwezi sijadesi na Kajala Sudi Brown bwana.
Uko naye hapo nini?
Hapana, sipo naye, yeye amesafiri, ameenda Kenya kikazi.
Naona mazoezi jimu, mazoezi pia nyumbani. Mazoezi yani?
Wewe Sudi, hizo habari umezipata wapi bwana?
Tunajua kwa rais wa Wambea mafaili yanakuja yote hapa.
Sudi Brown yeye hapana, sideti naye.
Hapo mimi nakohoa kidogo.